Tena leo ni siku ya furaha zaidi, maana nimeitana mkutano kama huu na nyote mmepatikana. Watu wangu oye! Watu wangu oye! Mkutano wangu wenye nimewaitia hapa ni kwa sababu mnajua kura kuwa zinakaribia, si ndio? Mnajua kura zinakaribia, si ndio? Kwa hivyo ningependa muungane nami mje munichague tena kwa mara nyingine tena, na mambo yataelekea kuwa shwari na sawa kabisa. Mapendekezo yangu kwenu ni kuwa yale niliyoyasema kuwa nitayatekeleza, nitayatekeleza kwa umakini na kwa umaarufu zaidi. Watu wangu oye! Watu wangu oye! Kabla sijaenda, ningependa kuwaachia kitu kidogo. Si mnajua nini watu wangu? Pesa hizi nazikabidhi, waziona lakini waziona pesa hizi nazikabidhi Atabelo hapa, alafu niko na uhakika kuwa atawapatia, si ni sawa? Si ni sawa? Kwa hivyo ningependa kuwaacha na mkuwe na wakati mwema na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, si ni sawa?
Augusto, this our man. We're not here. No. What are you doing in my house?
Na mind tulia mtoto. Nakutuma yule mtoto.
Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya potelea for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459*3#. Kuna wa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply.
Kwani lazima?
Mwanangu wakuita alafu nikaje.
Sasa kwa hivyo ni lazima ukiniita nikuje.
Usitoke mwanipenda hizo. Nini ukiitwa kata kuitwa.
Kwa hivyo watarajia ukiniita pale mimi nikuje.
Hapo kwa kuja. Ha?
Kwa kweli nani umekuita? Kwa kweli nani?
Mimi simekuita tu, sasa ndugu yangu umenituma alafu ngoja kwanza.
Mbona una adabu kijana?
Adabu gani? Wanijua ama nisikie? Ha? Wanijua ama nisikie? Nimetumana mtu mzuri. Ama jina mzuri ndio linaleta maringo, si ndio?
Nani ni mzuri? Mbona nione? Nisimama nione.
Sijakwambia usimame, nimekuuliza jina mzuri mimi. Ha? Jina mzuri.
Ndio umekunywa, malizia. Mbona umeacha?
Nasikia.
Mtumana, tuheshimiane, tuheshimiane.
Usinionyeshe kidole.
Wale nilikuja naye pale sikuja na nyinyi.
Usinionyeshe kidole.
Tuheshimiane.
Hebu tuanze tuni. Twendeni.
Leo si unaona tunasoma Kiswahili. Kwa hivyo malenga ni mtu anayetunga nini?
Mashairi. Sawa mama? So we will answer that, okay? Tambua wingi wa sentensi hii, kuongea kwake kunafurahisha. Karibu. Ah, my man.
Ah, vipi mheshimiwa?
Mambo fresh.
Fresh kabisa.
Nilikuona ile siku performance.
Naona mtoto.
Mazee tunasaidiana hapa kidogo. So unajua hizi likizo sio watu wamefunga, unapata mahomework ni mengi. Kwa hivyo mpaka tusaidiane kiasi kiasi.
Naona siasa sasa hivi. Kuna mwanadada mmoja hapo naona
Hebu ngoja kwanza. My daughter, si uende bedroom ukafanye homework alafu tutaongea. Sawa? You may have a seat, bro. No problem mama, take one. Naona mtoto wangu venye amekuwa, unakumbuka kikua hapa tu. Kalikuwa kadogo bana. Sasa she's a grown up bana.
Ndoaka.
Unakumbuka jina yake kweli?
Sawa.
Amanda bro. Anyway, ulikuwa unaniambiaje eti?
Naona siasa sasa hii imekuwa nyingi. Kuna mwanadada mmoja hapa chini, wanapo pale sisi tuwapigania hapo hapo. Naona
Oh, hapo hapo penye tuaga tunasimama.
naona pia ameingia sasa hii. Yapigania kiti pia.
Na wewe mwanadada nimemsikia, lakini unajua nini bro? I am a man. Si unaona kama last time niliweza bro, kama last time niliweza kuchukua, this time hakuna mwana hata hiyo kierere yake hakuna kitu.
Mimi nakutambua. Haizi kushinda akili yule.
Alafu about those drugs zenye nilikwambia u maintain law and order zilikuwa kila kitu sawa. So kwa hiyo kaunti imewafikia.
Tuliongea nao wale.
Oh, kila kitu kwa sawa, usafirishaji wa nini?
Kila kitu chaenda vizuri. So wajua hawezi kutushinda akili wale.
Hapo basi.
Kitu kidogo wanakubali.
Hawawezi. Iko sawa. Hiyo akili yako ndo napenda, na make sure your man wakuwe wako sawa, kwa sababu mchezo katika kazi, si unaona tutakuwa tumemwaga unga. So just be keen, okay? So we shall communicate. Kila kitu itakuwa sawa.
Tutapatana.
Wewe mwanadada hata asikutatize, kila kitu itakuwa sawa.
Haizi kutushinda akili yule.
Ah, ni sawa sawa bro.
So wajua sisi twala nao kwa wanaweza kutushinda akili ya.
Kabisa. Hawezi, tuta communicate sawa?
Sawa.
Okay bro. Ah, njoo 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 tumalizie. Yes, hello. Niambie mama. Ah, niliongea na Bello alisema zitawafikia tu, kila kitu itafika ikiwa sawa tu. That's my man. Kila kitu nimeongea naye, everything inakuwa tu okay. Hamna shida, silikuwa tu ni 50,000. Sawa ni 8, lakini unajua transportation and all that ndio iwafikie, inakuja inakatwa mpaka 50. Itakuwa iko tu sawa hivyo. Kama venye tu tulikuwa tumeongea sorted out. Yes, coming. Actually. I trust those boys. I hope everything itakuwa poa. Kabisa kabisa.
Habari yako mheshimiwa?
Yeah. Okay, we shall communicate. Thank you brother. Nice time too.
Habari yako?
Mzuri mzuri mama, nikusaidiaje?
Nilikuwa nimekuja na mazungumzo na wewe kidogo.
Hamna tatizo, hamna tatizo. Aha.
Tunaweza kaa?
Waweza kaa tu, haina shida.
Ndio vizuri, lakini mheshimiwa wetu.
Nashukuru Mungu ni mwema.
Haya, mimi kilichonileta hapa ni kuhusu dadangu.
Akona.
Amemaliza, alikuwa afaa aende chuo kikuu. Sasa alikuwa nimekuja kumwombea basari kama naweza pata tumsaidie huko mbele.
Oh, yani kwa ufupi wamaanisha hela. Umefanya vizuri, maana wajua mheshimiwa ni mheshimiwa na watu wake, na siku zote kama inavyosemekana, watumie kinywaji kwanza, soda hivi. Mheshimiwa, inasemekana kuwa mheshimiwa ni mheshimiwa na watu wake, na kama inavyojulikana na kueleweka kwamba tuko hapa ili kuwasaidia na nyinyi. Kitu chenye watu waga wakielewi na wakijui ni kwamba hizi ni fedha, na kama ni fedha huwa inastahili kupewa, yani nisaidie na mimi nikusaidie. Na kwa hakika ulivyoumbika na sura yako mama, bila shaka wewe ni mtoto mzuri, na ningependa kukwambia kuwa Sawa, mimi niko na uwezo wa kumsaidia dada yako, lakini kama utakubali tendo la uroda nikiwa na wewe, nikimaanisha uroda kwa Kiswahili ya kueleweka sana, ni niweze kulala na wewe.
Wajielewa kweli? Yaani mheshimiwa mkubwa, naona ni mtu una busara, kumbe uko hivi.
Ndio maana aga ninaambia ya kwamba nyinyi kama watu kusaidika kwenu ni kugumu. Kwa hivyo mimi nikikueleza ya kwamba niweze kulala na wewe usiku mmoja inakuwa hapara nyingi, na ukiangalia tatizo la pesa hauna. Sasa nimeamua kukusaidia, mbona wewe nikikuomba unisaidie inakuwa swala gumu kwako?
Kwani wewe huwezi saidia mtu wewe?
Angalia, fanya hivi ni kama tuelewe.
Mzima kweli wewe. Yaani wewe mtu mzima na busara zako watu wakikuona huko nje kuna mtu wa maana. Yaani huwezi saidia mtu mpaka ulale naye. Wewe ni mzima kweli wewe akili.
Ndio maana nasema
Bora nife maskini kuliko kufanya kitendo cha ambacho wataka.
kitendo rahisi, mbona unapiga kelele? Ni kitendo tu cha rahisi.
Mimi maskini jeuri kwa taarifa yako. Kaa na pesa zako, sina haja nazo basari zako, kaa nazo.
Na ndio hapo mnaambiwaga ya kwamba milima japo kuzitafuta mnaona ugumu wake. Sasa niwasaidieje mimi mwananchi wangu? Ila ni sawa tu, haina shida.